Leviticus ni kitabu gani? Eh? Tunapokutanika hivi watu wa Mungu, mambo ya nini? Ya Walawi, sio? Mnaona ndugu zetu wa Kikuyu wanaanza kanisa lao, wanahubiri Kikuyu. Baada ya miezi mitatu kanisa limejaa. Sisi tunakuja tumejicomplicate, tunazungumza Kisungu cha Obama. Hata wazee ambao wangeingia mahali sema sisi hatujui Kisungu. Hiyo ni kanisa la watu wa Kisungu. Na najua wale kuna watu ambao wanaweza kusimamisha kanisa. Niliwaambia watu matajiri ambao mnaona hawa wengi hawakusoma. Hawakusoma. Wafanyabiashara ambao unaona hawa hawajui kusoma. Kwa hiyo tunawatishanga na makanisa ya Kievangelisti, makanisa ya Kipentekoste na Kisungu kingi. Hasa ndugu zangu, nitawaambia ndugu zangu, mimi ni Mjaluo, lakini huwezi kujua lugha yangu. Kwa maana nilizaliwa katika eneo la Kiluya, mamanga akiwa Mluya, babanga akiwa Mjaluo, nyanyanga akiwa Mteso. Sasa mimi mkabila gani? Nilipookoka nikauliza Mungu nipe lugha, akanipa Kiswahili. Kwa nini hakunipa Kisungu? Wajaluo wanasema kwamba Kiswahili si mdomo yangu, si mdomo chako. Na mimi kwa nini naongea Kiswahili? Sasa nataka kuongea na nafsi ambayo Mungu ameileta hapa mahali. Nataka tuongee maneno mawili matatu, hatimaye tumalize. Mimi naamini katika neno la Mungu, naamini katika nguvu za Mungu, naamini katika uponyaji, naamini katika kufunguliwa, naamini katika kubarikiwa. Na katika mambo hayo yote ni Yesu aliye juu ya mambo hayo yote. Yesu yaani nini uponyaji hauwezi ukamshinda Yesu, ukawa juu ya Yesu. Sasa wewe unaponya na Yesu hahusiki pale mahali. Sema tu kwa sababu ya neno hili, kwa sababu ya neno la Mungu ambalo tumesoma, basi watu wapone. Na watu wanasema tumepona. Hapana, lazima tuliangalie neno na tulisome neno na tulizungumze neno, na hatimaye neno lifanye namna gani? Lizae. Maana neno huwa linazaa, neno lizae. Leviticus chapter 17 verse 10. So, unaweza kuandika dealing with generational bloodline. Dealing with generational bloodline. Soma damu, kupigana na nguvu za mtiririko wa kidamu, mamlaka ya mtiririko wa kidamu katika jamii na familia. And whatsoever man there be of the house of Israel, or of the strangers that sojourn among you, that eats any manner of blood, I will even set my face against that soul that eats blood, and I will cut him off from among his people. For the life of the flesh is in the blood, and I've given it to you upon the altar to make an atonement for your souls. For it is the blood that makes an atonement for the soul. Kiswahili. Kisha mtu awaye yoyote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakao kati yao atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatalia mbali na watu wake. Mstari wa 11, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanizo kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanizo kwa sababu ya nafsi.
Tunasema ni asante ewe Mungu mkuu na mwaminifu, Baba yangu uliye hai na baba yangu uliye mkuu, uliyeumba mbingu, vitu vyote vilivyopo, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vyaonekana, si kwa ajali, ni kwa kazi nzuri na kwa mpangilio mwema ambao Mungu ulikusudia, ili Baba vyote ulivyoviumba viwe kwa sababu ya heshima zako na mamlaka yako. Sisi ni mojawapo wa vile viumbe ulivyoviumba, na ndio maana tumekuja leo kukutanika hapa mahali ili kusikia habari yako ambao unaongea, na leo unataka kuongea kuhusu damu ya kifamilia ama ya kijamii ama damu ile ambayo inatiririka katika mishipa yetu ama katika damu yetu, damu ya familia, damu ya ukoo wetu, ili tusaidie kuelewa na kufahamu makusudi ya Mungu katika damu hii. Asante kwa sababu Mungu unataka kunena. Wakati unaponena, wacha tunyamaze. Unapoongea, wacha tunyamaze, kwa sababu ndio Mungu peke yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na mtu aseme amen. Nipe muda. Nimeona hapa aliyekuwa anaongoza ibada, nipe muda. Just give me time. Muda ambao nitaendelea nao. Just write and give me. Nipe muda. Usiponipa muda, ambia mimi ni Mungu niliyewatoa kule Misri, nawapeleka katika nchi ambayo imejaa asali, imejaa maziwa, nchi ambayo ina utulivu, nchi ambayo ardhi yake inanywesha na mvua kutoka mbinguni. Kwa hiyo katika nchi ambayo nawapeleka ni mahali ambayo naenda kuwa Mungu wenu, naenda kutembea na nyinyi, naenda kuwalinda, naenda kuwapigania. Kwa hivyo nawapa sharti moja ambayo nawapa. Naanzia pale mahali wanajua ili fundisho ambalo niko nalo naweza kuchukua mwezi mzima, na ndio maana ninapozungumza hata pengine sifanye introduction, naenda kuchukua mambo juu juu ambao nikiyachukua pengine wengine hutaelewa vizuri, lakini utaelewa baadaye kama Mungu atatupa nafasi kwingine tukutanike. Akawaambia nawapa sharti moja, katika nchi hiyo mkifika, sharti la kwanza, mnapokutana na damu, msijaribu kula damu. Usikule damu. Jambo la pili, ukichinja mnyama yeyote, mwaga damu yake katika mchanga. Hapa kuna nini? Kuna ushirika, kuna mahusiano katikati ya damu na ardhi. Kwa hiyo damu ikimwagwa itakuwa inaweka katika ardhi, itakuwa inaenda katika ardhi. Akasema nimewapa damu, lakini kazi ya damu ni vitu viwili, inaenda kwa madhabahu na inaenda katika ardhi. Kama mmeua mnyama, damu yake mweke katika ardhi, na kama mnatoa sadaka kama dhabihu, dhabihu hiyo nitahitaji katika madhabahu. Sitahitaji mahali popote, nitahitaji katika madhabahu. Damu, nataka kila madhabahu yenu iwe na damu. Na ndio maana unaona waganga wanashinda Wakristo, maana hakuna ibada ambayo waganga wanamaliza bila kumwaga damu. Sisi hatuzungumzii kumwaga damu ya kawaida, ile damu ambayo unachukua kondoo na chinja. Huko nitakutoa kule mahali, kwa maana unaweza kuanzia pale mahali. Nitakuleta katika aina ya damu ambayo iko tofauti sana ile damu ambayo watu wanamwaga, na ile damu ambayo watu wa kale walikuwa wanaimwaga, wanaichimba katika ardhi. Unajua mpaka leo iko katika ardhi, haijatolewa. Na ndio maana nataka nikulete nikueleze, shida yako haijaanza kwingine, imeanza katika ile damu ambayo ilikuwa inachinjwa, inaweka katika ardhi. Na kwa sababu ardhi ni mwanadamu, ardhi ni mwanamke ambaye anazaa, na ukitemba na mwanamke hautapata kisasi. Na kwa sababu watu walitemba na ardhi wakamwaga damu, mpaka leo ardhi imekataa, haiwezi ikawasalia, haiwezi kuwapa matokeo mazuri, kwa sababu kuna mtu alienda akafanya nini? Akadharau ardhi. Geukia mwenzako mwambie kwamba usidharau ardhi. Ardhi ni mwanamke ambaye huwa anazaa. Akiwa tasa hapendwi, akizaa sana wanasema ni mchafu, lakini hiyo ni ardhi. Yangu itazaa, yangu itazaa. Hata kama anakataa mwambie yangu itazaa, ya kwetu itazaa, ya Kayole itazaa. Unajua ardhi ya Kayole ikikataa, hata upige injili namna gani hautaweza. Ardhi hii ya Kayole, hii maduka ambayo unaona makubwa hii, kuna mtu alienda akazungumza na damu na akachukua ng'ombe akachinja akaweka.
Akachukua kondoo akachinja, akachukua mtoto akachinja, akaweka damu, akasema kwamba nataka Kayole unikubali. Ndio unaona ako na supermarket. Mtu mwingine akileta kake hakawezi kusurvive kwa sababu damu iliyoweka pale mahali inaongea, inazungumza, inaongea. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, damu, Biblia inasema kwamba kila kitu ambacho kinaoshwa katika dunia hii kinaoshwa na damu. Lakini acha nikwambie kitu kimoja ambacho nakurudisha mbele kule nyuma. Biblia inasema kwamba for the life of the flesh is in the blood. Hakuna mahali popote katika maisha yetu ambapo tutapata amani, tutapata utulivu kama damu yetu ama katika damu yetu iko na shida, iko na abnormality, ama damu yetu iko na upungufu, hatuwezi tukafaulu. Kwa maana uhai wote, uhai wote, kila aina uhai, uhai wa baraka, uhai wa kuongezeka, uhai wa kubarikiwa unatoka katika damu. Maana Biblia inasema kwamba damu ndani mwake iko na uhai, iko na afya, iko na kuendelea, iko na kubarikiwa. Kwa ukipuuza kutumia damu ama kutengeneza damu, hautakuwa na matokeo mazuri katika maisha yako. Sikia nikwambie kitu kimoja. Damu iko na afya, iko na uzima. Hii uzima ambayo nasema sio afya. Hii uzima nasema ni nguvu ambazo zinasababisha vitu vinatokezea katika maisha ya watu. For example, kuna damu za jamii na familia za watu ambazo wewe unafanya biashara. Wewe ukiamua kufanya biashara hutaweza. Kuna damu za watu ambao wao ni mafundi. Hata ukienda Mombasa na unaona watu wanafanya welding, nenda pale mahali, ukifika hata usijaribu, enda tu ukaambie ya wereuru Amosu. Kwa maana hiyo iko katika damu yao. Ukienda uone watu wanafanya biashara utapata Ukikuyu. Sisi ukijaribu kufanya biashara tunakula kila kitu tunamaliza. Kila biashara unaifanya ikifika shilingi 100,000 unaenda na kununua ufa, unaenda na kununua TV. Na kama ni Mluya wa Busia wanaenda kunawa mikono kwa kina bibi. Wanacheza, wananawa mikono mpaka wanamaliza 150,000 na mtoto hataenda shuleni. Hiyo inakaa katika damu, katika damu yao. Imekaa katika damu yao. Unajaribu kumshauri, mnakosana. Nasema ndugu, upendi watu wajisikie vizuri. Sikia moto Mungu nikwambie, damu ya mwanadamu ndiyo iko na uhai. Kama katika damu yako kuna upungufu, basi hakuna kuendelea katika hiyo damu yako. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, wakati damu za wanadamu zimekuwa na uchafu, zimekuwa na ubaya, basi hatuwezi tukaendelea, hatuwezi tukaimarika, hatuwezi kufaulu. Tunahitaji damu nyingine ambayo inapokuja itaosha damu nyingine ambayo ilikuwa imeharibiwa. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, wakati damu za wanadamu, wakati damu za Waluya, wakati damu za Wajaluo, wakati damu za watu wengine zimeharibika, zimejaa urogi, zimejaa uchawi, zimejaa uwizi, zimejaa ujanja, damu hizo Kristo inapokuja huwa inaosha yote. Huwa inaosha yote. Damu huwa inaosha yote. Damu huwa inaosha yote. Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, katika kila damu unayoiona na Bwana, every blood has a covenant. Damu yote ambayo unaiona iko na nini? Na covenant. Hakuna damu ambayo iko bure. That's why hata ukichinja ni damu ya kuku imwage pale mahali. Wakati unapomwaga pale mahali, ikianguka chini inatengeneza covenant. Inatengeneza covenant na ardhi. Ukimwaga hata yanguke kwa baisikeli inatengeneza covenant. Mungu amesema kwamba kokote utakapoona damu basi itakimbia kwenda pale mahali. Na ndio maana alipoona damu ya Abili ilipokuwa imeweka katika ardhi, Mungu alikuja kuuliza, na alipokuja kuuliza akauliza Kaini, nasikia ndugu yako yuko wapi? Akamwambia mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema nasikia sauti ya damu yake inalia katika ardhi. Maana damu ikimwagika huwa inatafuta kufanya nini? Agano. Na ilipomwagika damu ambayo ilikuwa ni Habili, mtu mtaua, mtu Mkamilifu, mtu ambaye alikuwa mzuri, aliyekuwa amesimama katika nafasi ya kumtolea Mungu hata bila kulazimisha, ndugu yake ambaye alikuwa na damu ya kando. Maana Biblia inasema kwamba baada ya Adamu kuonana na mkewe Hawa, walikuja wakazaa mtoto. Mtoto waliomzaa akaitwa Cain. It was immediately baada huyu mtu kuanguka, huyu mtu kuja kudanganywa na shetani, kwa alipokula, alipozaa mtoto wa kwanza, bado harufu ya kuanguka ilikuwa ndani mwake, na harufu ya kuanguka ilipokuwa ndani mwake, huyu jamaa kasaliwa, yeye ni muuaji tu, amesaliwa, yeye ana wivu tu, hata kuona watu wamevaa vizuri, hata kuona watu wanakula vizuri. Amezaliwa, lakini ndani ya damu yake ana roho ya uchoyo, ana roho ya kunungunika, ana roho ya kugombana. Ndio maana alipoamua imejaa, akaamua nitamuua ndugu yangu, nitamuua ndugu yangu. Anajifanya yeye ni mzuri, Mungu anamsikia, Mungu anachukua ibada yake, nitamuua. Sikiza nikwambie, mtu wa Mungu, mahali kuna shida katika damu ya jamii na familia, ndio huyu inaleta matokeo ambayo mnaona katika jamii na familia. Imetokezea mpaka watu wamekataa kwenda kwao, hawataki kwenda kujenga kwao, hawataki kwenda kulima kwao, hawataki kwenda hata kutoa mahari kwao, kwa sababu unajua kwamba kwetu ukienda wakuona umeingia na gari, watakuroga, watakuua, hautakufa. Wewe ndio mwoga, hautauawa, hautakufa. Kwa maana kuna damu nyingine ambayo inaongea zaidi kuliko damu nyingine. Inasema hutakufa kabla hujatimiza wakati ambao Mungu alikuita. Kwa wewe enda kwenu, nenda ujenge kwenu, nenda ununue shamba, nenda ununue gari, uende nalo nyumbani kwako. Wacha kununua gari ukatalie na hapa Nairobi, ati ikienda nyumbani hiyo gari itarogwa. Haitarogwa, haitarogwa. Maana wakienda kwa ganga, sisi tunaenda kwa damu ya Yesu Kristo. Wakienda kwa wachawi, sisi tunaenda kwa damu ya Yesu Kristo. Wakienda kwa majini, tunaenda kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa sababu damu ya Yesu Kristo iko na dhamana kubwa, iko na mamlaka kubwa, iko na uwezo kubwa, inaongea zaidi kuliko damu zote. Wakati wanapoinua damu yao, inua damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo inaongea hata kuliko damu ya Abeli ambayo ilikuwa inalia, itaka kulipiza visasi katika maisha yetu. Sikia mtu wa Mungu, damu ya kwenu ambayo inalia inataka uwe maskini, damu ya Yesu Kristo itaongea kwamba hutakuwa maskini. Damu ya kwenu inayosema hakuna mtu aliyesoma kwenu kwa hiyo utasoma, damu ya Yesu Kristo inasema kwamba atasoma na atasoma zaidi sana. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Wakati walipofanya agano kwenu wakitumia damu kwamba hakuna msichana anaolewa na anakaa kwa ndoa, leo tunabadilisha mambo haya, tunasema watakaa, wataolewa, watazaa watoto na ndoa itasimama. Nyinyi wasichana mnasema kwamba ndoa hazifanyi kazi. Nowadays marriages are not working. Make it work yourself. It will not work for you. Make it work for you. Ni wanawake peke yao ndio marriage haifanyi kazi, hata wanaume pia. Hata wanaume pia wameacha ndoa. Umeacha ndoa. Na Biblia inasema Mungu aliumba wawili waoane, mwanamke na mwanamume. Wanaume wamejaa hawana mabibi, wanawake pia wamejaa hawana mabibi. Sasa mnataka kuzaa namna gani? The land has covenants ambazo zimelindwa na damu. Anyway, wanaweka wanapomwaga damu, wakiua mwizi akufe pale mahali, damu yake ingie katika ardhi, amefanya agano. Eneo hilo hata mkiwe namna gani, mtakuwa mmeua mwizi mmoja, lakini damu ambayo imeenda pale mahali itafanya agano na ardhi na itaanza kuzaa. Sasa watoto ambao wako hawana hatia wataanza sasa kuiba na kuiba kwingi, hata kuliko kuiba kwa kwanza ambao walianza nao. Waliua mwizi ambao alikuwa ni wa baiskeli, lakini sasa anainuka mwizi ambao ni wa gari. Uliua mtu ambaye alikuwa ameiba simu, lakini sasa anasaliwa yule ambaye ni mwizi hodari sana, sababu ardhi ilipopokea hiyo damu, damu ilianza kulalamika. Mungu akasema sasa damu jilipize wewe mwenyewe. Na kuambia siku ya leo hakuna damu yote ya jamii na familia yako ambayo itakuja kujilipiza katika maisha yako, kwa sababu inalia, haitakula vitu vyako, haitaleta judgment katika maisha yako. Damu ya babu yako, damu ya nyanya yako, damu ya shangazi yako haitakusumbua. Hata wewe pia ndoa yako ivunjike kama ya shangazi yako, haitavunjika. Shangazi yako alikuwa careless, wewe hauko careless. Si kuna watu wanakuwa tu careless na ndoa, wanavunja ndoa kwa ujeuri tu, anajibu vile anavyotaka.
Huyo alikuwa careless, wewe hauko careless. Kwa hiyo yako haitavunjika. Unasikia? Yako haitavunjika. Ati baba yangu alikuwa Nairobi, akatoka Nairobi mikono mitupu, akirudi nyumbani na paper bag. Wewe hautarudi nyumbani na paper bag. Au unasema unataka kurudi nyumbani na paper bag? Ikome ile covenant ambayo iliwekwa hapa mahali na jamii za watu wa maeneo haya, kwamba watu kutoka Western, watu wakitoka wapi watarudi mikono mitupu. Tunabadilisha hiyo covenant. Waliweka kondoo wakachinja katika ardhi, wakaambia ardhi wao wakija hapa mahali watakuwa wafanyakazi wetu, watakuwa wanatulindia, na cancel maneno haya yote katika jina la Yesu Kristo. Hatakuwa walinzi wa gate katika jina la Yesu Kristo, hatakuwa mamaid wao. Sisi pia katika maisha yetu tunataka kuandika watu. Mchungaji wenu Philip anamjua kijana wangu, walikuanga naye hapa mahali. Ameoa Mkamba, sio? Seki pia alikuwa ameoa Mkamba. Wameoa Kamba, wameoa watu kutoka huko. Kuonyesha kwamba tuna uwezo wa kuwaoa. Hata kama ulidhania kwamba sisi tuko chini, sisi tuko juu hata kuwaliko. Sikiza nikwambie, kuna jamii inaweza kudharau jamii zingine. Sema after all mtaenda wapi? Sikia. Sikia. Damu huwa inaweka covenant. Na covenant inakaa miaka hii yote. Nilikuwa naambia ndugu nikamwambia kitu cha mwisho. Damu pia iko na patterns ambayo iko nayo. Bwana amesema ametupa damu, lakini damu iko na patterns ambayo iko nayo. Patterns za damu ni aina ya vitu vinavyotendeka katika jamii na familia. Vinatendeka kulingana na vile damu ya eneo hilo ama ya watu wale imekubali. Blood will create patterns in our life, in our family. That's why vile vinavyotendeka havitendeki kwa bahati mbaya, havitendeki kwa sababu vinatendeka, vinatendeka kwa sababu in that blood system ama in that flesh kuna a system ambayo ilianzwa ambayo inafanya mambo haya. Imekutana na wachungaji wakubwa, imekutana na hata maaskofu ambao wanataliki bibi zao hata wakiwa na 980 years wanataliki. Sasa wanafikiria kwamba ni kawaida na wewe ndiye anaombeanga watu ndoa zikisimama. Hapana, kuna nini? Pattern katika jamii na familia yake. Na alipokoka alisahau. Alisahau kudili nayo na kuizungumzia na kuichapa na kuivuruga. Nilikuwa naambia mtumishi wa Mungu kwamba maisha ambayo tunaishi ni vita. Kama upigani vita, mtu mwingine atakupiga. Kama hautaanzia vita, kuna mtu na ataanzia vita. Unasema wewe ni mpole, lakini kuna mtu atakuanza vita. Nilikuwa naambia watu kanisani kwamba kuna watu ambao ni werevu sana. Unakutana nao, yeye ni msangazi yako, yeye mtoto wa mjomba, anakuambia dada, wewe ni mzuri, unafanya kazi Nairobi, umekuja kuniona, unipe leso lako hii, niende nijifunikenge. Unafika ni leso ambayo anataka, si leso. Ukishampa hilo leso na anachukua leso, anaanza kusema, mtoto tu wa ndugu yangu, wao ndio wanafanikiwa, wanapanda magari, wanaenda Nairobi, wanakaa katika ndoa, wanakula vizuri, na wetu na napiga mikono na nakaa kwa meko na naongea usiku wote. Ukifika Nairobi, ukifika tu kidogo kwa mdogo, nakwambia kwamba tumekufuta kazi. Hata mdogo, hata hatujagombana, kazi imeisha. Imeisha, hatujapigana. Unafikiri kwamba iliisha namna gani? Walituma roho ije mbele yako, kwa sababu kuna pattern za damu yenu ambayo vitu vinakatikana mapema, hamwezi mkamaliza. Mnapoanza chochote hakimalizike. Mnaanza ndoa mkiwa na harusi. Kama kuna msichana mwingine juzi alikuwa anasema kwamba anataka kwenda kufile divorce. Alipopanga ndoa nikamuuliza kwamba mtu ambaye umempata mtu gani? Ati ni SDA. Na we umeokoka na unatafuta mtu SDA. At once washaona msichana, yani kijana. Hata usiku nilikuwa naongea na dada mwingine, mama mwingine, alinipigia simu akaniambia, oh, unajua nani msichana fulani anapata mwenzake. Nikamuuliza muulize jambo la kwanza, anaombanga wapi? Ati mtu wa Baptist. Wanaenda kumbatiza. Baptist atabatiza, hata atabatiza bakuli yako, hata atabatiza nguo. Ataenda kumbatiza. Nikamwambia kwa mwanamke ukitafuta mume, usitafute mume tajiri, usitafute mume ambaye anajua kuongea, usitafute mume ambaye ni kibonge, tafuta mume ambaye anampenda Mungu. Hata kama ni maskini, anampenda Mungu. Namba ya pili, Tafuta mtu ambaye anaweza kusema I am sorry. Watu wamejaa kiburi. Hawa ndugu zangu hawa Wajaluo, mwanamke akileta michezo unasikia adong. Unajua dong? Chapa dong, chapa dong. Kuna dada mdomo umeenda huko ati nini alikuwa anatoka anapiga? Hapana. Amwambia nimekupiga lakini usiambie pastor. Sema amekupiga wewe, si gunia la makaa. Sema umepigwa. Na tufukuze hiyo pepo la kupiga. Na tufunje mikono ya kupiga. Na tuondoe hiyo hasira. Unajua kuna watu wengine wako na hasira. Hasira mbaya sana. Akikasirika anaweza kukanyaga hata TV kwa nyumba. Anachukua nini meza anapiga, anaenda anachukua kitanda na akimaliza tena hasira ikiisha tena anataka kwenda kulala. Kwa kitanda ambacho alikuwa anapiga. Life ina pattern. Na pattern huwa inasalisha vitu. Pattern, unakiangalia vile nguo zilivyo hapa mahali, kila nguo iko na pattern yake, lakini zote ni nguo, ni nguo. Kwa katika damu zetu huwa zinaleta patterns, patterns za maisha, patterns za kuishi, patterns za kuongea, patterns za kujibu maneno. Unajua kuna watu ambao hata ukimuuliza kwamba habari yako, alafu anaanza badala ya kuambia kwamba ni mzuri, anakuambia nikupa habari yangu, utabeba habari yangu. Sasa nikikwambia habari yako, utabeba habari yangu, utabeba habari yangu. Wacha, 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 wacha. Sikiza, ukiambia kwamba habari asubuhi sema kwamba ni nzuri, na ikiwa mbaya sema kwamba ni mbaya, lakini nataka unisaidie mao. Hapana, utabeba habari yangu, utabeba habari yangu. Yaani wewe ndio uko na habari. Si upeane Yesu Kristo abebe habari yako hiyo kama hawezi. Wewe huwezi, lakini Yesu anaweza. Mupe habari yako, mupe machungu unayopitia, mupe mateso yako, mupe magonjwa yako, mupe kudhulumiwa kwako, mupe kutengwa kwako, mupe failure yako, mupe delay yako. One kama hawezi kubeba kile unachompa, yeye atabeba, yeye atachukua, kwa maana hakuna jambo lolote ambalo ni zito mbele yake. Yeye yuko juu ya yote, juu ya kila mamlaka, juu ya kila uwezo, juu ya kila mbinu, juu ya kila silaha. Yesu yuko juu ya kila kitu chochote. Mpe bebe. Umebeba hasira zako mpaka umeenda umekunywa sumu, kwa sababu damu ya kwenu watu wanakunywa sumu mapema. Hautakunywa sumu mara hii. Utatoka kwa ghorofa uanguke. Leo tunakushikilia. Ukitaka kujirusha, unapata nguvu zinakushika huku nyuma, zinakurudisha nyuma. Unaanguka chini unalia, baada ya masaa matatu kulia, alafu unaondoka unaenda ndugu, nilikuwa nimepanga kujinyonga. Hautajinyonga. Tunapanga panda roho ya kutokujinyonga.
Kimbia ndoa hiyo, umejipanga kuanzia mwaka jana kuondoa kwa ndoa. Hata vile umekaa tu kwa sababu, lakini unataka kuondoka, hautaondoka. Najua damu za kwenu watu hawazai watoto watatu katika ndoa, lakini wewe umezaa wawili, hiyo tumbo ya mimba hiyo unataka tena kutoroka, hautatoroka. Maana pepo la kwenu la kutoroka limefika, hautatoroka, hautatoroka. Na kuona ukitaka kutoroka nakushikilia, na vyombo nakushikilia, na hiyo bagi nakushikilia. Utaenda kule kwa stage, utaacha bag urudi nyumbani. Wakiuliza nini? Nimeamua narudi nyumbani, narudi kwa bwana yangu. Bwana pia na mdomo sana, lakini usiangalie mdomo, kuna kile anakufanyia kizuri ambayo ni zaidi ya mdomo.
Sasa kuna mdomo anasema sana, lakini sasa amekupa watoto wawili wazuri. Kwani alitoa wapi sasa? Wewe bwana mdomo tu. Si kuna wengine wazuri sana lakini hawezi watu wachie pale. Lakini katika kila mtu anayemuona akona kitu ambacho ako nacho. Hakuna mtu ambaye hana kitu.
Awe mlevi wa mwisho, wacha atoke leo, atahubiri chini. Au ni mlevi wa kupindukia, wacha matanga yavuke, atapasua kuni zote. Atatengeneza kaburi. Sikiza mtu wa Mungu, in everything ambayo iko katika maisha hii kuna kitu ambayo ni kizuri, na ndio maana watu Mungu alipeana damu akasema damu hii itakuwa na uhai, na wakati mnapoimwaga hakuna mtu anaikula. Mnapoitoa kwa ng'ombe ama kwa kuku, kwa kondoo, mnaimwaga chini. Lakini watu wakaanza mpango wa kuchinja kondoo, wa kuchinja mbuzi, wa kuchinja kuku. Wanaambia watu kwamba lamba kidogo, kunywa hii damu kidogo, itakuondolea bahati mbaya, itakuondolea mikosi, kwamba kuna nyanya yake aliyokufa anafuata zaidi sana. Hata walete kondoo, uweke mikono juu yake, alafu unapochinja uchukue damu kidogo ulambe. Unapolamba hiyo damu, mnafanya agano, na Kando linakuwa kwamba mikono yenu yote mlioweka hiyo kondoo kuanzia kwa mikono ya baba yako haitachuma kitu chochote. Ile kama unapochuma unapata uchumi unatoroka. Kila saa unapofikia mahali popo chini katika maisha yako, opportunity zinakimbia. Mtu anakuambia kesho nitakuletea, kesho uje tukuandike kazi, kesho uje ilete interview. Lakini ukifika kwa interview, mtu wa Mungu wanakufukuza hata kabla hujaingia, wanakuambia wewe mwenye hiyo nguo ya bluu ondoka uende, haujakosea, haujakosea. Amekusingle kati ya watu, sio yeye amekusingle, ni laana za damu za kwenu.
Sasa wewe mtu wa Mungu unafikiria kwamba kuanzia leo utakuwa unapigwa ovyo ovyo. Ati unafika hata kwa mahali mtu kulevya na kushika, anakutandika ngumi moja, anakutandika ngumi nyingine, anakutandika ngumi, alafu nakuacha. Ukimuuliza kwa nini unapiga huyu? Hata mimi pia sijui. Niliona tu nipige. Yaani wewe unakuwa kupigwa tu, mtu anakuja anakupiga tu hey. Ati nimeona tu mpige. Nimeona mpige. Siku moja nilikuwa kule nyumbani, nimelala jioni saa 2 hapo nimekuja nyumbani na mapema mapema nikawa nimekaa tu nyumbani nasoma Biblia. Nikitoka nje saa 2, saa 4 usiku, saa 3 usiku, nikapata watu wameiba ng'ombe zangu, ng'ombe mbili wazuri sana. Walipoiba nikaangalia, nikaenda nikaangalia, nikahakikisha kwamba hizo ng'ombe zimeibwa haziko. Na ng'ombe haiwezi kutoka iwache zingine, na hii ng'ombe imeenda. Nikaenda mahali ambapo ng'ombe walikuwa, nikaambia malaika, hawa ng'ombe hakuna mahali wanaenda. Hawa ng'ombe wabila wametoka na wewe ni watchman wangu. Kwa maana Biblia inasema kwamba malaika ndio walinzi wetu, sio wanatulinda. Wakati watu wamekuja, malaika alikuwa nataka hizo ng'ombe hapa. Hapa nataka ng'ombe. Nikaenda nikaamsha ndugu mwingine, nikaenda nikaamsha ndugu mwingine. Watu wakaanza kuangalia. Unajua kumbe jamaa walifungua ng'ombe kitambo na wanaenda na hizo ng'ombe hapo nje ya nyumba. Ndio walikuwa wamekaa na hizo ng'ombe. Hawakwenda nazo, wamekaa. Walikaa na hizo ng'ombe, hawakwenda nazo. Siku iliyofuatia, tena ni muda ambao tulikuwa tunaondoka, nikiingia pale mahali, naona muda anachomoka mbio mbio. Tuenda kuangalia ng'ombe ziko pale mahali. Nyuma ya nyumba kama alizifungua kitambo, akuja kulala nazo nyuma ya nyumba yangu. Analala nazo. Nikwambie mtu wa Mungu kwamba hakuna jambo litakalotendeka kwako. Kuanzia leo hakuna mtu atakuibia ovyo ovyo, hakuna mtu atakupiga. Sikiza, kuna damu za watu ambao umezaliwa kwamba kila unachofanya ni hasara tu. Hasara tu. Hasara tu. Mikono yako ni hasara tu. Mikono yako ni hasara tu. Ninapozungumza nao uko na mke watatu. Tena unaona kwamba ataenda kwa maana mikono yako haiwezi kushikilia mbili. Ni hasara tu. Saa hii uko kwa kasi ya 4. Ya hasara umefungua umefunga ya 5.
Mikono yako ina hasara. Leo tunageuza hiyo hasara, tunaiondoa hasara kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaondoa damu mbaya ambayo inaongea kwa background yako, ambayo inaongea kwa misingi yako, ambayo inaongea katika eneo la maisha yako, ambayo inasema hutaenda. Damu inasema hutaenda. Tunatumia damu ya Yesu Kristo na sisi tutaamrisha, we are commanding, we are declaring. Mahali uliposema kwamba hutafika, tunataka kwa jina la Yesu Kristo kwamba unafika na unaenda mbali zaidi sana. Unapita eneo waliowachorea katika jamii na familia. Kuna familia ambayo walichorea kwamba hawataruka eneo fulani, na kwambia leo kwa damu ya Yesu Kristo unaruka ile eneo, unaruka ile eneo, unaruka ile eneo.
Amen. Nazungumza na mtu ambaye baba yake alikuwa hapa Nairobi miaka mingi sana. Akaondoka akaenda nyumbani. Alipoenda nyumbani pengine amekufulia nyumbani. Yeye hakuna kitu chochote alichopata. Baba yake alifanya kazi Nairobi miaka mingi kama nina baba yangu. Baba yangu mkubwa mdogo ambaye alikuja hapa Nairobi akafanya na Mole Construction, akafanya na Mugoya. Mwisho amekuwa alitoka hapa mahali akiwa anafanya na Karuri civil engineer, structural engineer ambaye amefanya kazi miaka hii yote. Lakini sasa ukienda nyumbani amejikuta kama hivi, hana kitu chochote. Hakuna mtoto anasomesha, hakuna kitu alifanya katika boma. Kwa maana damu ya kwao ilikuwa inasema kwamba ukiwa Nairobi na uko kule Kibera na upatane na Anyango na Oko na akaoa Oko na Anyango
na Oko akaanza kula mali na kule nyumbani amesahau. Yaani unakuja hapa Nairobi unatafuta mwanamke anakula mali na kule nyumbani watu wanalala njaa na kule nyumbani hakuna nyumba. Sasa wakirudi nyumbani wanaanza kujenga nyumba na Wanajenga kaburi lako, wanachimba kaburi na wanajenga nyumba. Hiyo tunaiondoa, haitatendeka, haitatendeka, haitatendeka. Ninakuamrisha kwa jina la Yesu Kristo, ondoa kwa laana za damu za kwenu, uingie katika baraka za damu ya Yesu Kristo ambayo inakuinua, ambayo inakuimarisha. Mahali watu wa kwenu walikatizwa wakasema hautapita, hapo mahali unapita. Wapende wasipende, utapita. Wao wamechimba mtaro, utapita. Wao wameweka bahari kubwa, utapita. Maana nakumbuka kwamba wana Israeli walipita mto ambao unaitwa Jordan. Maji yalikuwa yamejaa, lakini walipita. Hakuna mtumbwi, hakuna meli, walipita. Sikiza, adui alikuwa kule ng'ambo anasherehekea kwamba silaha yetu ya kwanza ni mto wa Jordan ukiwa umejaa, ume overflow, lakini hawakuelewa kwamba kuna mtu Mungu ambao watu wako nao, Mungu ambaye anagawanya maji. Kule Misri amegawanya maji, kwa nini mji huu asigawanye maji haya, asigawanye Jordana? I am speaking to a person here, a soul in this meeting, ambayo kuanzia leo kile kilichokataliwa kwenu wewe unaenda kukitenda, kile ambacho watu kwenu wamesema hawezi wakapokea, wewe utapokea kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna usomi ambao unaongeza maisha ya mtu. In fact, watu wengi ambao wamesoma ndio maskini sana. Watu ambao hawajasoma ndio wana mali. Nina jamaa mwingine hapo kule nyumbani kwetu alisoma mpaka class 3. Na hiyo class 3 ilikuwa ni shida kwake kumaliza. Ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni shida. Na alikuwa amepewa tu kitu kuandika akashindwa kupronounce na akatoka kwa darasa mpaka leo. Lakini huyu jamaa ukienda kuangalia, saa hii amejenga duka Matao, amenunua lori, amenunua pickup, amenunua vitu vingi. Yeye ndio mtu ambaye ana shida kupeleka watoto shule. Mtoto wake hata akipata C minor atapeleka afanye diploma, ama apate aende na certificate, aende afanye diploma, aende afanye degree, na yeye hakusoma. Hakusoma. The fact that hukwenda shule isilimit maisha yako. Isilimit maisha yako. The fact that watu wa kwenu walikatwa mapema, wewe usivunjike moyo. Wale walikuwa ni wao, lakini wewe ni wewe. Wewe ni mtu wa kiwango kingine. Wewe si mtu wa ligi ile. Ile ligi iliondoka. Ligi yako ni Yesu Kristo. Waliojua Yesu Kristo iliyosema kwamba watapaa juu, watapaa juu, wataendelea mbele, wataimarika. Hakuna lango lolote ambalo litawazuilia. Wanaosimama mbele yao hawataweza kusimama kwa sababu mamlaka na uwezo uliomo katika Yesu Kristo. Pigia Yesu Kristo makofi. Pigia Yesu Kristo makofi. Kuna vitu Yesu Kristo amevitenda, na baada mimi kufuatilia damu za kwetu na kuangalia, naambianga watu mambo kidogo kidogo ambao huwezi kuelewa. Kama mimi kuhubiri kwangu si kwangu. Kuna mtu alinunua kuhubiri kwangu kitambo, miaka mingi kitambo. Babu yangu, wasungu walikuja, walikuwa wanataka mahali pa kuweka mission pale mahali panaitwa Ranganya. Wakaambia babu akawapa eneo hilo waweke mission. Hata nyanya baba yangu amekufulia katika hiyo mission. Mtu akienda katika mission ambayo karibu pale mahali kuna mama alikuwa anaitwa Sabina, nyinyi ndio wote. Alikuwa kipofu, alikaa pale mahali anapofulia pale mahali. Kwa maana baba yake ndiye alitoa hiyo. Babu yangu naye akakataa kuingia kanisani, akatoroka mbio. Sasa alipotoroka mbio, laana ikawashika kutoroka. Wanafuga hapa ng'ombe wanakufa, wanafuga ng'ombe. Wakaenda huko huko Ujaluo huko, wakaenda mpaka Sigala huko chini chini. Wakarudi mpaka kwa kile kwenu huko chini chini na ng'ombe. Mpaka wakakwamia pale mahali ambao walifika. Hata walikuja wakafika hapo kwa kina huyu huko. Lakini ng'ombe kufa wanatoroka mbio. Sasa babu alikuwa bado na nafasi ya kutumikia Mungu, alitoroka. Baada ya miaka karibu mia na kadhaa, mimi nikaja nikakutana na wokovu. Nilipopata wokovu katika hali ya kimichezo nikaokoka. Na nilipookoka nikasema wokovu sitaacha. Mama alikataa, baba alikataa, ndugu yangu mkubwa alikataa, wengine walikataa, lakini mimi kile ambacho nimekipata na nimefunuliwa sitakiacha, mtu wa Mungu. Wokovu si wa tauni tu, wokovu ni hata kule nyumbani, wokovu si wa nyumbani kwako, wokovu ni hata mahali unafanya kazi. Beba wokovu, nenda nao, tangazia watu ukuu wa Mungu wako ambaye amekutendea. Mungu anapokutendea, ambia watu, yeye amenitendea, yeye amenifungua, yeye ameniachilia, yeye ameniongoza. Sikia nikwambie,
Mwisho nikwambia mambo haya. Baba yangu walitaka kuanza kampuni ya kununua magari. Wakaja wakamwambia kwamba tunataka kutengeneza sako. Sako hazijaanza sasa hivi, tutengeneze sako.
Kila mtu atakuwa anatoa kitu kidogo, alafu tutakuwa tunaenda kununua magari. Baba alisema kwamba mimi sitaki magari, utaniibia. Sitaki. Wenzake wakafanya nini? Wakatoa pesa, wakaenda wakanunua magari. Baba alikufa maskini wa kupindukia. Kama ukikuja nyumbani kwetu miaka ambayo maskini ulikuwa mpaka umefika mpaka katika boma, mpaka katika mlango. Umaskini. Maskini ambao uko kwa kikombe, uko kwa sani, umaskini huu. Unaona hata ukienda kifuria ambao unakiona hii inaitwa maskini. Kifuria kimetoboka mpaka wamekichomelea sijui mara tano, wamepiga misumari kwa mara ngapi. Hiyo umaskini wa kipekee ambao hauweza kutokezea. Mimi 1979 niliwahi kulala katika gunia na nililala katika ng'ombe, nyumba ya ng'ombe 1977 na nilikuwa class 3, class 4. Na nikaendelea na umaskini. Niliwaambia watu kwamba shuleni sikusoma na kinyasa, nilisoma na longi ambayo nilikuwa nakujanga na nisimama mbele ya watu hivi. Hasa watu wanione. Na niko class 5. Hakuna mtoto yote ambaye alinishinda. Niko namba 1 throughout. Lakini sina uniform. Napita mchana naenda Friends School Kamusinga, sina hata nduru. Naenda Luanya hata sina nduru. Nasoma mwaka mmoja, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, 1200 ya mwaka mzima inatushinda. Wewe hujui umaskini. Mimi nilipitia kutoka umaskini kwa sababu damu yetu ilikuwa na umaskini. Ilikuwa imelaaniwa kukaa katika umaskini. Nataka nikwambie leo mtu wa Mungu, kila roho na kila damu ambayo inabeba watu maskini haitaweza kuwabeba tena. Tunazungumza kukataa kila damu ya kung'ang'ana, kila damu ya kufugana, kila damu ya kukwamisha haitawakwamisha tena. Every power ambayo iko ndani ya bloodline ya kwenu ambayo inawakwamisha, ambayo inawavuruga, ambayo inawapoteza njia, na ifunga na kuivuruga katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya kuchanganyikiwa, hiyo damu ya wazimu, hiyo damu ya vifafa ambao watu wamezaliwa wakiwa na vifafa. Kila mtoto ana kifafa, kwa mjomba kuna kifafa, kwa shangazi kuna kifafa. Leo kwako hakitaingia, tunakataa kifafa, maana kifafa ni roho. Kwetu hautaingia, kwetu hautaingia, hautagusa watu walio kwetu. Hiyo damu inayobeba ujinga, kila mtoto anayezaliwa lazima awe mjinga.
Sasa kumbe ndugu mwerevu kabisa. Unaoa mwanamke, mnazaa watoto. Mtoto ukimwambia kwamba 1 plus 1, mwalimu akuuliza 1 plus 1, mtoto shule, teacher, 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 1 plus 1 is 9. Na tena anapiga makofi. Hakajui kwamba kamesema makosa. Ni black. Hata tano katika nyumba. Ukimtuma kwenda kuleta njazi, yeye anakuja naimba, anabeba simu. Habisikingi maneno. Lakini kiburi. Kiburi. Ushawahi kuona mtu akiwa mjinga na alikuwa na kiburi? Ukiona mtu ana kiburi, mtu ana kiburi mjinga. Mtu mwerevu anakuwa mpole. Atokinyaga kanyaga mboga yangu wewe. Jaribu kanyaga hapo mahali nitakupiga. Ni mjinga. Kwa nini unataka kupiga watu kwa sababu umekanyaga mboga yangu? Wewe hujawahi kanyaga mboga ya mtu. Dada ukipita hapa mahali nitakupiga. Pita hapa mahali sasa watu wakipita tu nawapiga. Kwani unataka kupigana na kila mtu? Why do you want to fight every person, everybody in your life? Hautaki kuwa na rafiki hata mmoja. Nyumbani anapiga bibi, watoto wanawapiga, kwa kasi anapiga watu, barabarani wewe ni dereva unapiga watu, wewe ni manango unapiga watu. Wewe hautaki kuwa na marafiki. Life ina depend katika relations. Ukivunja mahusiano, umevunja Mungu katika maisha yako. Kwa maana katika mahusiano kuna kupenda, na ukikataa kupenda hautasamehe, ukikataa kusamehe hauna maisha. Sikiza nikwambie, kuna aina ya watu ambao hawezi kusamehe. Hata ukimwambia sema kwamba analamba ulimi, anashika mahali, anainua juu, sitakusamehe hata nini, tutasameheana mbinguni. Unajua kama utaenda mbinguni? Dada, unajua na kama utaenda mbinguni? Tutasameheana mbinguni, utaenda mbinguni? Una kweli utaenda mbinguni? Utakuwa na kiburi hata tutasameheana mbinguni.
Samehe mama yako leo aliyokosea, samehe dada yako leo aliyokosea, samehe ndugu yako leo aliyokosea, aliyekunyang'anya shamba msamehe leo, maana hataenda mbinguni na shamba, atakufa, watamzika katika kakati kadogo, ataacha eka 15 ambazo alikunyang'anya. Achana kupigana na watu. Sikia mtu wa Mungu, kama watu wanakupiga usipigana wao, wapelekee Yesu ambaye ni Simba Yuda. Yeye akinguruma, watajifinya, watachanganyikiwa, maana ni Yesu Kristo ambaye ako na mamlaka, ambaye ako na uwezo, ambaye una nguvu zote. Uwezo wake hauwezi kuhesabika, ako juu sana kuliko mamlaka yote, kuliko uwezo wote, kuliko mbinu zote, kuliko silaha zote. There is no weapon that will be formed against your life that will succeed. No weapon formed against you that will succeed. Kila silaha inatengenezwa kinyume na wewe haitafaulu. Mtu achukue miguu yako mahali umekanyaga, apeleke kwa mganga, achukue nywele yako, ataenda kwa saluni. Utafika mahali uelewe aina ya saluni ambayo unaenda. Kuna saluni ulienda mtu akakushika kichwa, uliporudi nyumbani ulipigwa, ulitandikwa, ulipakuliwa makofi mengi sana. Kwa maana mikono ya yule mama ni ya laana. Kuna mtu anakushika kichwa ukiingia kwa nyumba, bwana akasema, umekuanga wapi? Umenianza. Umenianza. Ukinianza basi nitakuachia watoto. Kumbe mtu yule alikuwa ni mtu ambaye ameacha ndoa imevunjika, na yeye ndiye pia ameshika kichwa chako. Sasa kichwa chako kinaanza kuachana. Pia zinaachana. Ukifika nyumbani, baada ya kusema kwamba nilifika kwa mama fulani, nikaenda kwa mama Kinyi, nikaenda kwa mama Roda, nikachukua mahindi kidogo na nimechelewa. Nisamee. Na ulikuwa unataka namna gani? Ulikuwa unataka maji ya moto, ulikuwa unataka nini? Na wakati huo umepiga magoti si kwa Mungu lakini kwa si kwa wanadamu lakini kwa Mungu. Nisamee tu. Nilikosea, nisamee. Lakini kwa sababu umebandikwa mkono na mtu ambaye ndoa yake imevunjika, ukiuliza sema kwamba utadu. Wewe utadu. Yaani mimi nikienda tu utadu. Na mtu anasema ni kadogo na jamaa ambaye amejenga na hiyo roho ya kwao ya kupiga watu inarudi. Sasa anakupeleka hospitalini, anasema kwamba dada ni mgonjwa, hawezi kusema kwamba yeye amepiga kidney imeanguka. Hawezi kusema sababu alikuwa na kidney, kumbe wewe ndio ulimswitch. Wewe ndio ulimpiga hedi. Ukienda kupigana na wanaume hawezi kupiga hedi, lakini mke wako unamchapa hii, unamchapa hii, unamchapa hii, atakupiga hedi hii. Siku moja utakuwa unapiga bibi, kumbe unapiga meza. Utajiandaa kupiga, kwenda kupiga hivi. Unapiga bibi, kumbe unapiga TV yako ndio basi. Sasa TV imeingia mpaka hapa mahali. Maana bibi ambaye unampiga ni mwenzako.
Amen. Mwisho, blood has agreement. Iko na agreement. Every blood has an agreement. Kila damu yote ambayo unaiona iko na agreement. Agreement ya idolatry, agreement ambayo inafanywa na injustice, agreement ambayo occultic, agreement ambayo inahusisha vitu ambavyo havielewi. Every time damu inapomwagwa, damu huwa inazaa agreement, inazaa makubaliano, inazaa makubaliano. Wakati unapochinja mbuzi, mnasema kama unachinja mbuzi ya kula katika boma ya mwezi wa 12, watu wamekuja pamoja. Sasa hivi wanasema kwamba tunataka kuchinja mbuzi ya wanasema kwamba get together come together. Tunataka kuwa na familia, watu wakuja pamoja, tuchinje mbuzi kama mbili, alafu watu wakule waende kwao. Juzi nilikuwa nasikia jamaa mmoja najidai kwamba yeye ni mtu wa Illuminati. Anasema kwamba mimi nikitaka kufanya sherehe yangu naita ndugu zangu, nawaambia kwamba muje hapa mahali tuwachinje kama kitu kama mbuzi. Wanakuja na wachinjia mbuzi, wanakula, wanaenda naye. Once ushakula hiyo mbuzi umefanya agreement na mapepo. Maana every time damu inapomwagika kuna roho mbili zinakuja. Roho ya Mungu inakuja kuangalia damu hiyo ina hatia gani, na roho ya shetani inakuja pale mahali pia kupeleleza. Akija pale mahali apate kwamba hiyo damu uliimwaga na haifanyiki na kazi ya Mungu, basi wanafanya agano na hiyo damu. Sasa wanakuuliza umetupa damu tumekula mwezi wa 12. Wao wakirudi nyumbani wafanye namna gani? Wakifika Kericho, kwa hiyo kona Kericho gari limebingirika limeanguka chini. Ulikuwa unafikiria unakula mbuzi, kumbe ulikuwa unakula kifo chako. Usikule vitu vya bei rahisi. Atumekata nyama kilo 5. Hiyo sio kilo 5 unakata mauti. Dada, usipende vitu ya bei, vitu ya bure. Ati nimekula, amenunulia soda, nimekula na chips. Kumbe somebody is making you to be cheap somewhere.
Amen.
Usikule chips za watu.
Ikishaingia katika tumbo lako, akwambia tena nataka tuende nyumbani, unafuata kwa maana iko ndani ya tumbo. Ashafanya agreement na wewe. Damu ina agreement. Inafanya agreement. Na ndio maana unaona kitambo kuna watu walikuwa wanachanjwa damu zinatoka. Kuna watu walikuwa wanachanjwa hapa mahali. Kuna watu walikuwa wanachanjwa hapa mahali. Kuna watu wanachanjwa, hata kuna wengine wanachanjwa hata mahali pa kwenda kutoa wanachanja. Ili damu wewe unafikiri kwamba anakuambia kwamba wewe bwana leta tu mkono kidogo. Hapa tunachanja tu hapa mahali, hii si vibaya. Hiyo damu ambayo itoka pale mahali si ya kawaida. Ile damu ndio wanaenda kutumia kushika maisha yako yote. Wakipeleka kama madhabahu, utakuwa unaenda round katika maisha yako. Utakuwa unaenda round katika maisha yako. Wakati unapoenda kufunguliwa maisha yako ya miaka 58, wakati huo ndio unafikia kujenga nyumba yako ya kwanza. 58 years ndio unafikia kujenga nyumba yako ya kwanza. Tena wanasema kwamba kama room moja na nusu hivi inaweza kuwa room moja nzuri kabisa. Kwa maana hiyo damu inaenda ikafunga akili yako. Wakati wenzako wanajenga nyumba za rumu 10, wewe unataka kujenga nyumba tu ya rumu moja na nusu kidogo. Sitting room hivi kidogo. Ukitoka hapo ukienda nyumbani, unaambia watu nimejenga nyumba kubwa, kumbe nyumba mabati ya 25.
Hello. Bwana sifiwe. Sema damu ya Yesu ina mamlaka kuliko damu zote za wanyama, za ng'ombe, za kondoo, za mbuzi, za wanadamu. Hazina mamlaka juu ya damu ya Yesu Kristo. Sikia, damu ya Yesu Kristo ikiingia ndani mwake inaongea. Damu ya wanyama, damu ya mwanadamu, hata mtu akifika pale mahali, damu imwagike, hiyo damu inaanza kuongea.
Sasa wewe ambao uligonga watu vichwa, wewe ambao ulipiga watu vichwa, uliwapiga vichwa mpaka ikapasuka. Once damu inapotoka pa! Kwa naambia watu kwamba uwe makini sana unapokata sukuma yako. Una kata sukuma, kisu kimekata, damu imetoka. Unajua ni kwa nini? Shetani anataka, kwa maana Mungu alisema kwamba usikule damu. Sasa anataka kutumia hiyo sukuma yako kule damu yako mwenyewe. Maana ikishamweka ndani ya sukuma, si ni yako. Sehemu mwenyewe utakuja unapiga mkono, unalamba damu yako mwenyewe. Damu yako huwezi kuikataa na ila umeilamba damu yako, na Mungu anasema kwamba yeyote atakaye kula damu nitamkatalia mba. Wangapi? Shetani hataki mambo yako kwenda kukataa kwa usije, anakuja kuleta kaza, lakini kuna vitu ambavyo
Atavifanya katika maisha yako. Atakutenga na mitego midogo midogo katika maisha yako, ili ukiingia katika mitego hiyo hautaondoka. Ukienda kuitiza baraka kwa Mungu, Mungu anakuambia kwamba nilikataa kwamba usikule damu, na wewe umekula damu, na kulingana na sheria mtu anayekula damu nimempigia mgongo. Na kwa hiyo miongoni watu wale ambao nimempigia mgongo. Sikia mtu wa Mungu, umekula damu bila kujua, umekula damu hata kwa kujua. Hapa tunakuletea tafsiri nyingine, tunakuletea version nyingine ambayo inabadilisha. Wakati mambo hayo umeyatenda kwa kusukumwa, kwa kulazimishwa, bila kujua, kuna damu ambayo inakuja kuongea katika background yako, inaitwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Agano Jipya. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 9:12-24 inasema kwamba na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya na damu ya mwanakondoo ambayo inaongea, si kama damu ya bibi, inaongea, inaongea. Damu ya Yesu Kristo inaongea. Wakati damu ya nyanya yake inaongea, damu ya nyanya yake inasema kwamba mimi nilikufa nikizaa mtoto. Damu ya nyanya yake inasema mimi nilikufa wakati ambao nilikuwa na miaka 15. Damu ya nyanya yake inasema nilikufa nikiwa ninatoka Nairobi nikienda nyumbani na magari ambayo ilikuwa inaitwa Uplands. Kwa wewe pia ukifika eneo hilo damu inaanza kudai, nataka yeye aingie kwa mahali. Sikia mtu wa Mungu, damu ya Yesu Kristo haitaruhusu ambayo itendeka, maana inapoongea damu ya Yesu Kristo inaongea, ikiongea damu ya Yesu Kristo inaongea, ikisema inakata Yesu Kristo inaongeza, ikisema inaondoa Yesu Kristo inaongeza maradufu, maana amesema anatutoa kutoka utukufu mpaka utukufu mwingine. Yeye utukufu wake huwa hauna mwisho, huwa hauna madhara. Yeye anapokubariki hakuna kujuta kokote. Hakubariki akakunyang'anya, anakubariki uwe navyo. Ndio maana anapokupa mtoto hakuji kumtoa katika tumbo lilo. Mtoto anakaa, mtoto anazaliwa, anakuwa mtu mkubwa, anakuwa daktari wetu. Anayetoa mtoto si Mungu wa mbinguni. Kuna roho ambayo inatoa, lazima tuikatae, lazima tuipinge, lazima tuipinge. Haina mamlaka na uweza. Anapokupa mtoto ananyonya katika matiti miaka 3, mtoto anakufa. Huyo sio Mungu.
Amesema mtoto anayepeana mwanamke sitamnyang'anya.
Anayenyang'anya nani? Ni mapepo ya familia na ukoo, ni mapepo yanayotaka kula damu, yanayotaka kula nyama za wanadamu. Maana kwenu walisema kwamba tunafanya agano la miaka 100, tutakuwa tunachinja kondoo 12 kila mwaka. Walikataa kuchinja kondoo mpaka vimeaccumulate. Sasa hawataki kondoo, wanataka watoto, wanataka mimba sitoke mapema, wanataka watoto, watu wa mama wa miscarriage. Naambia nikisimama hapa mahali, no woman, mtu wa Mungu ambaye ameokoka, ambaye mbegu yake itakuwa fertilizer ambayo itaondoka. Kila mbegu yote inayokaliza katika tumbo la mama, na mnaona mama anaanza kurusha mate, na mnaona mama anaanza kula udongo, si kwamba ameanguka, inaonyesha kwamba kuna mgeni ako ndani ya tumbo lake. Huyo mgeni lazima aonekane, hata kufa mapema, hata nyang'anywa na mtu yeyote, hata kenda hospitalini hautamdunga sindano mbaya, atatoka akiwa sawasawa. Sikia mtu wa Mungu, kila ambacho Mungu amekupa ni chako.
Amen.
Sema sura yangu ni yangu. Hakuna mtu ataenda kubadilisha sura. Wewe si unaonanga kwa kio una sura nzuri sana, lakini katika ulimwengu wa kiroho walikubandikia sura ya yako. Sasa wakati mwingine Bwana akija kwa nyumba anakuangaliaga, huyu ndio mtu alikuwa anikuoa wakati ule, akiangalia mdomo unaenda, hasa wakati umekasirika, unakasirika mpaka nyanya anakuja. Sasa wakati mwingine akipiga ngumi, wakati mwingine hapigingi wewe, anapiga nyanya yako. Tunakutenganisha na nguvu na mamlaka ya jamii na familia. Hao watu waliokunyang'anya sura yako wanakurejea sura yako, waliokunyang'anya masomo yako wanakurejea masomo yako, walionyang'anya kazi yako wanakurejea kazi yako katika jina la Yesu Kristo. Unakaa kung'ang'ana wakati watu wanakula jasho lako, hawatakula jasho lako, hawatakula mshahara wako, hawatakula pesa zako, hawatasomea akili za watoto wako. Watoto watu wengine wako university kwa akili ya watoto wako. Watoto wako wanakaa nyumbani, hawezi wakaenda zaidi ya kila sita. Sikiza mtu wa Mungu, wenda wewe ni mwathiriwa ambao ungesoma, lakini mtu alitumia akili yako akaenda mbali na wewe ukabaki pale mahali. Shukuru Mungu leo upo. We are gonna recover them back. Tutarejesha vile vilivyoibwa, vilivyoliwa, tunarejesha katika jina la Yesu Kristo. Tunarejesha, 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 tunarejesha afya yetu iliyochukuliwa, tunarejesha ndoa zilizochukuliwa, tunarejesha nguvu iliyochukuliwa. Hatuwezi tukakaa katika maisha ambayo tunang'ang'ana, ambayo tunavurugana. Lazima tuingie katika utele wetu. Sema naingia katika utele, wapende wasipende, wakubali wasikubali, maana sitaki idhini ya mtu. Idhini nilipata ya kutosha ni ya kuokoka. Vilivyobaki leo naingia kuchukua kila kitu changu, naingia kurejesha vitu vyangu vyote. Kidugu unasema ingia, chukue kila kilichochukuliwa kikaweka katika storehouse ya familia yenu. Mtu akakaa na kufuli akasema haitaondoka, inaondoka na hasara juu yake. Wakati inapoondoka tayari tumemchapa makonde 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 ya kiroho mpaka mwenyewe ametupilia mbali. Sikia mtu wa Mungu, mwizi huiba ili akipata kula akule na ashibe, lakini akipatikana analipa maradufu. Na kuzungumzia leo, aliyeiba vitu vyako atarejesha maradufu. And the Bible says anarejesha maradufu, hata rejea kimoja, maana imekuwa na interest, inakuwa imekuwa nikisaa. Wakati alikuwa anakula anasikia vizuri, sasa wewe unaanza kusikia vizuri.
Amen.
Anza kusikia vizuri.
Amen.
Sasa kwa ile mambo ambayo nilikuwa nawaambia gari, siku moja kijana akaenda kununua gari, akaenda Kitale akanunua gari la Suzuki kidogo, anakuja naye, anakuja na gari, anafika Kisumu, anatengeneza gari, wanaweka mafuta, gari linakuja. Gari lilipofika nyumbani, kwa sababu baba alikataa kwamba mambo ya magari sitaki. Wakati gari lilala ni nzuri, kufika asubuhi kustart hilo gari hawako halikustart, gari likufa. Wanaenda wanaleta mechanic, akija sasa ndiye alimaliza kila kitu. Walibeba hilo gari wakitoka kwa boma, ilikuja likitembea, lilirudi kibebo. Haukuenda kwa hiyo boma ukitembea utoke ukiwa unabebwa. Hautatoka pale mahali kama unabebwa. Haukuja hapa mahali urudi nyumbani ukiwa juu ya gari. Ulikuja ndani ya gari, utarudi juu ya ndani ya gari. Hiyo roho ambayo inafanya watu tunatoka Western, tunakuja tunatembea, lakini tunarudi juu ya gari, na watu wanaimba, na watu wanaimba kwamba Luwere. Asi hakuna kitu ambacho leta Luwere, bado tungana kitu ambacho tunaweza kufanya. Au mtu wa Mungu nakwambia, narudi nyumbani wetu, niko na nguvu, naenda kule nyumbani tena kutawala. Sitamalizia nguvu zangu katika town, naenda kule nyumbani kujenga.
Enda kule nyumbani kuimarisha, enda kule nyumbani kufanya matukio ambayo hutajawahi kuona katika jina la Yesu Kristo. I am not what people say I am. I am what God says I am. I am a son of God. I am a blessed person. I am a victor. I am a conqueror. In the mighty name of Jesus Christ. I am not what witches say I am. I am what Jesus says I am. Oh, nakwambia you are a son of God, and more than a son of God, you are more than a victor. More than a victor. Not only a victor, more than a victor.
You are far above everybody. Ukikaa asubuhi unaona wachawi wakija, badala ya kuona wewe unaona. Sijaambia mtu. Tendo hilo litendeka ile Friday wakati ambao nilikuwa nakuja hapa, nilikuja naenda kulala. Napendanga sana, nilikuwa naambia ndugu kwamba mimi napendanga sana kukaa kanisani. Muda mwingi nilimaliza nyumbani. Napenda sana kukaa kanisani. Mchana, usiku, nyumbani naendanga tu muda, panga vitu vyangu, nishamaliza kuoga nyumbani, narudi kanisani. Sasa nimekaa, nimelala. Nimekaa saa 7, saa 5, saa 7, saa 8, sioni usingizi. Lakini wakati niko saa 9, saa 9:30, si kama nimelala, nilala sijalala, kwa maana usingizi umekata. Nasikia watu wanaongea kule nje. Nawaona wanaongea. Wanaulizana amelala amelala. Wanasema tuingie au tusiingie. Sasa mimi nafikiria kwamba tunakuanga na vitu vya kufungia mbili. Ukifunga ya chini, mtu akitoka kule anafunga. Lakini nilikuwa nimefunga juu. Sasa nafanya namna gani? Asema after all. Si nimefunga juu hakuna mtu ataingia. Unajua? Na unajua tena hiyo mahali ambapo nalala nimeweka nimefunga. Unajua nimeona tu watu wameshaingia wanafunua ni net. Wanafunua net. Nikaamua nikaja tu nikapiga ngumi. Niliwapiga katika jina la Yesu. Niliwapiga ngumi. A man of war is always at war. Always at war. Kwa sababu alikuwa anasema kwa jina la Yesu ningepiga ngumi kwa jina la Yesu Kristo. Na net pamoja na net. Watu hawa walikuwa ni watu gani? Watu kubwa sana wachawi. Si mara kwanza wamekuja mara nyingi sana kutafuta kuniua pale kanisani. Kuna siku moja wamekuja tu mtu akatokea katika nini, katika nyumba, katika nini ya nyumba. Mtu akatokea wa! Unajua na afanya namna gani? Akatokea kwa kona nyumba na hapo nimelala. Na napita hivi na napita hivi. Na unajua anapiga kitu ambacho kinaitwa lukalakasi. Anapita. Nikamwambia kwamba utanipata. Joke joke. Kwa mwingine nimelala, nikaona jamaa anatokezea katika chini ya nyumba. Anatoka, wakati anatoka tu anataka kuja kuanguka hivi. Nikamshika. Tuko katika vita kila wakati. Tulitangaza vita. Askari wa Kenya alitangaza vita 24 au katika vita. Wewe ukifikiri kwamba itakuwa mazuri, oh brother, mzee. Nimekuambia katika kufaulu pia adui bado anapigana. Anapigana, anataka ahakikishe kwamba hakuna kitu ambacho kitakuwa bora upande wako.
Kitakuwa bora. Amekataa kataa, kitakuwa bora. Hivyo vile tunapigana mpaka wakati wa mwisho. Yesu akiwa msalabani ndio akamwambia Mungu, Baba, yote yameisha. Wakati huo anasema imeisha, amesikia hapa mahali panamedungwa. Wakati anasema imeisha, hapo katika kichwa kuna nini? Kuna mimba iko katika kichwa, lakini anasema imeisha. Baada anataka kupeana roho, lakini mwili bado kuna na maumivu. Amepiga nini? Lashes 39, lakini anasema inaisha. Vita vipo, mtu wa Mungu. Mpaka wakati tunamaliza mwendo wetu, vita vipo. Waambie wanaoleta walete michezo yao. Tuko tayari kucheza. Tunaingia katika kiwanja kucheza, hatukuingia kukaa, tuliingia kufunga mabao, hatukuingia compromise. Hakuna bao utafunga nje, utafunga tu ndani. Shetani kuja, najua kwamba tutakuchapa.
Wakati ambao nilikuwa nakuja hapa mahali, gari ilikuwa iliondoka saa 1 Bumali, lakini gari lilikaa mpaka saa 2. Dereva anaendesha gari na anapiga story na ni mkali kupindukia. Mkali mkali kupindukia. Unajua tumeingia hapa mahali saa 3. Tumeingia hapa Nairobi saa 3. Ndio tunaingia saa 3 usiku. Na kule nyumbani nimeamka saa 11. Maana mimi silali muda mrefu sana. Sasa nikashindwa kuelewa. Nikamwambia nilipofika nikasema, Shetani, nashukuru kwa sababu umepigana.
Lakini vita vyako ni vya kushindwa, na utashindwa mpaka siku ya mwisho.
Amen.
Maana mkubwa wangu aliniambia kwamba ashakushinda tayari, na mimi pia nimekushinda.
Amen.
Mtoto wa mtu aliyekushinda, yeye pia amekushinda.
Amen.
Mtoto wa Kenyatta aliitwa Uhuru Kenyatta, yeye pia ameongoza. Na siku moja tena mtoto wa Uhuru Kenyatta atakuja na jina Kenyatta tena ataongoza. Kwa maana hiyo level ni trademark ambayo imetengenezwa, ambayo inatumika kwa utawala. Sisi pia tuko na level yetu.
Yeah.
Sisi ni wana wa mfalme, na mfalme wetu hajawahi kushindwa.
Amen.
Hakuna hata vita moja ambaye kushindwa. Sisi pia tutachapana vita, hata kama akiinua mguu tutainua mkono, akileta mkono tutaleta mkono, kwa sababu anayeanza vita ndio huwa anahukumiwa. Shetani ameanza vita dhidi yako, wewe haujaanza hiyo vita. Kama katika koti unasema nani aliyekuwa kwanza kupiga? Shetani aliyekuwa kwanza kupiga. Sasa mimi pia nitampiga, sitakataa kumpiga. Sikiza mtu wa Mungu, haujalaaniwa, umebarikiwa. Mungu amekubariki, umebarikiwa na baraka zote. Baraka za mbinguni umebarikiwa, baraka za ardhini umebarikiwa, baraka za Nairobi umebarikiwa. Hakuna watu ambao watakuja wanakula vyema Nairobi, wakati watu wengine wanakula bure, wanalala njaa. Au unapouliza wanasema Nairobi ni shamba la mawe magumu, mawe magumu. Hakuna, tunabadilisha hilo neno. Kwa nini kuna bilionea Nairobi? Kwa nini kuna bilionea Nairobi? Wewe wenyewe ambao umesema kwamba ni bure, Nairobi si bure. Nairobi mahali pa watu kuendelea. Kuna watu walikuja Nairobi wakiwa mikono mitupu, leo wana magorofa, leo wana majumba makubwa wamejenga. Kwani wao wana miguu mitano, wao wana miguu miwili kama yangu, na kiwa ni miguu mitatu, mimi pia nitamiliki. Sema nitamiliki, sema nitamiliki, sema nitachukua. Hata kama damu ya koti inasema sitaweza kudrive, nitakuja kudrive.
Jina la Yesu.
Jamaa ameng'ang'ana, akaja akanunua kagari kingine kadogo. Kuika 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 dima dima. Kidogo tu nasikia ripoti kwamba walikuwa wanatoka Malava wakielekea Kakamega. Wakifika katikati ya mahali hiyo barabara ya Malava ya Malava Eldoret, alipata ajali. Ajali mbaya sana. Sasa walipotuambia tukachukua pikipiki tukaenda. Tukienda pale mahali, wakati yeye alikuwa anatoka huko, trailer linatoka huko, alikuwa amelipita pale division ya Magoro, ya mahali panaitwa Magoro. Sasa akalipita linapita. Sasa akafika mahali akakasirika. Sasa wakati ambao alikuwa anaenda kupita, akampiga. Akapiga hiyo gari, gari likamka huko mbele, gari likageuka likaruka barabara. Na unajua hiyo barabara ya Malava inakuanga na magari. Matrela kutoka kule mpaka gari iliruka likapita magari haya yote likaanguka upande huo. Hakuna hata mtu mmoja aliumia. Hakuna hata mtu mmoja aliumia. Kila mtu alikuwa anaangalia hii gari liko namna gani. Kwa maana huyu jamaa mwenye gari alipoona akaenda kukaa mbali. Sasa walikuwa wanajua kwamba mwenye gari amekufa. Hakuwa amekufa, kwa maana hatujazaa watu wa kufa, tunazaa watu wa kuishi.
Amen.
Shetani atakupiga lakini utaendelea kuishi tu. Atakuvuruga lakini utaendelea kuishi tu. Vita vyake ni vya kuishi. Sasa nani ambaye anataka kushinda? Nani ambaye anataka kushinda damu ya kwao? Nani ambaye anataka kushinda kuanguka kwao? Nani ambaye anataka kushinda delay ya familia yao? Una delay mpaka mambo inakuwa magumu sana. Una delay mpaka hata watu wanasema mambo haya yameenda. Kuzaa unazaa ukiwa na miaka 35. Unasema ndio unazaa mtoto wako wa kwanza. Hapana, hapana, hapana. Hiyo haiwezekani. Kila pattern katika jamii na familia yenu ambayo imekuwa created na damu, tunaivunja hiyo pattern. Pattern ya ndoa, pattern ya kuzaliwa, pattern ya kuolewa, pattern ya kuchuma mali. Tunaivunja hiyo pattern katika jina la Yesu Kristo. Ewe pattern mbaya iliyotoka kwa nyanya yangu na kuvunja wewe pattern, ewe pattern mbaya ambayo kutoka kwa shangazi na kuvunja kwa jina la Yesu Kristo. Maana kwenu watu wanachelewa, hata wewe unachelewa, umeokoka unachelewa, umeokoka unachelewa, hautachelewa tena. Na badilisha kuchelewa kwako, utafika mapema mahali ambapo unataka kufika. Abraham alichelewa, you are not Abraham, wewe si Abraham. Wala kusema Abraham alichelewa, wewe si Abraham. Abrahamu ndani mwake kulikuwa na Isaka. Isaka ni mwana wa maagano. Wewe hauna watoto wa maagano, zaa watoto mapema. Au malizana matendo na kuzaa mapema. Wacha kuzaa mtoto mmoja tena miaka 10 ndio unazaa katoto kingine. Pole pole saa haraka haraka maliza, ubaki kuwa msichana, bali kuwa bado uko na matiti. Sasa umezeeka kuna 35 years mpaka matiti imeenda mpaka ukiwa bado mdogo. Sasa tunanyonya haraka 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 haraka, tunanyonya, alafu tena unakuwa msichana, unaoga vizuri, unatembea vizuri, hata bwana ako 50, wewe pia uko 50. Hapa mahali hakuna shida, hata enda kwa ndogo ndogo. Hata enda kwa ndogo ndogo.
Nashauri mtu, wachana na mambo ya familia.
Amen.
Family planning ni wasungu. Wataka kuzaa, angalia Europe vile imekaa. Saa hii China na watawala. Kwa sababu walisema kwamba wataka kuzaa. China imezaa billions. Sasa wakitaka watu ambao wanafanyia kazi wanaenda China. Na wao walikataa kuzaa. Ati oh, watoto watakula nini? Sasa hii uchumi umekaa mgumu, uchumi mgumu. Nani alikwambia uchumi ni mgumu? Wewe ndio mgumu.
Amen.
Kama mtu mmoja unaweza kuwa na nguo 15 ambao uko nazo katika nyumba, unasema uchumi ni mbaya. Kama mtu mmoja, mtu wa Mungu uko na viatu pea 6, uchumi ni mbaya? Si mbaya, wewe ndio mbaya. Kila pattern ambayo ilitengenezwa kwetu, ambayo si ya kiungu, ambayo haijatoka mbinguni, naikataa hiyo pattern, naiondoa katika maisha yangu, naiondoa katika familia yangu, naiondoa katika watoto wangu, naiondoa katika uzao wangu. Pattern ya kukosa, pattern ya kung'ang'ana, pattern ya kufurukika, pattern ya division katika familia. Ndugu zako hawaongeanga, mtoto wako pia haongei, baba yako mkubwa na baba yako hawaongei nyumbani, hata nyinyi pia watu wa tumbo moja, mama yenu mmoja, hamuongei, hakuna mtu anapigia mwenzake simu, na wewe umeokoka.
Yule ni mlevi na wewe umeokoka. Yule ni mlevi, wewe umeokoka. Sasa nani mbaya? Wewe ni mbaya kuliko shetani.
Amen.
Yeye hakusalimii kwa sababu hajaokoka. Wewe umeokoka, anzisha mjadala. Anza kuongea, ndugu yangu, unajua tulizaliwa na yeye kutoka katika tumbo moja, mama yetu alikuwa mmoja, ndugu yangu nakupenda. Hata kama kuna jambo lilitendeka, naomba tusameheane. Haikataa, mpigie nyingine. Haikataa, mpigie nyingine. Sikia mtu wa Mungu, hata kataa milele. Unajiondolea nini? Mizigo yako. Na unajiondolea mizigo yako. Baadaye siku moja atakuja kusema kwamba huyu mtoto wetu inaonekana ni mzuri. Anatafutia mambo mazuri. Anatafutia mambo mazuri. Wacha kukosana watu ambao hata wengine hata hawana sababu. Ati mtu alikusengenya. Hata ukienda mimi siwezi kumsalimia yule alinisengenya. Mdomo uko huko. Mdomo umeenda huko. Na wewe unaenda huko. Ati akikusengenya sasa unapeleka hii mdomo. Sasa wewe si mbaya ambao unasengenya watu hata kuliko yeye. Salimia watu.
Amen.
Watu wa Mungu tumezaliwa katika nyama za watu ambao akikosewa leo anamaliza miezi miwili hajaongea. Dada, wacha kufura. Wewe si baking powder. Nobody want to bake you. Ukienda kufura tutakumwagilia mafuta. Wiki nzima. Wiki nzima. Jamaa toka nyumbani, toka kazini, amebeba kwa nini? Amebeba kanyama karobo. Anaweka kwa meza, anafikiri kwamba utatengeneza, kwa maana wandugu wakikosea hawezi hata kuambia wakati mwingine kwamba nisamehe, anatumia kitu kidogo, tumia kama robo nyama hii unaleta kwa mwenyewe, unaona ameleta kwa amekata kitambaa, ameingia kitambaa, yeye amekusamehe, lakini wewe umefura. Fura, mama yako pia alifuranga huko. Hiyo ndoo ilienda tu, alifura ikaenda. Na ndio maana unaona mama ameolewa Uganda na wewe mko Kenya, hata mtaka kitu chochote mpaka muende mlete mama kwa ndoa nyingine ya pili. Akija ni mjero pia baba huyo tena mnamaliza hapo mahali. Mkirejea huyo hatasikizana. Mzee mama watoto wanasema huyo ni mama yetu. Ukimgusa unatugusa sisi. Sasa mama na mzee wawili waliwazaa. Mnapigana mbele ya watu kwa sababu ya watu wazazi wawili ambao wenyewe walifanya misaha. Wewe ulikuwa mahali mama babaka aliuliza babaka, jibu ulikuwepo? Kama walikosana, mimi napenda mama napenda baba. Hiyo shida yao ni ya usiingie kwa shida hao watu wawili, watakuumiza. Nazungumza na yule mama yake alienda na naona mtu ananiangalia kwa jicho baya sana. Na hata kama alienda, si mimi nilifukuza. Nilikusaidia wewe usifukuze. Kwa maana hiyo kitu ambayo nakwambia kuhusu the blood huwa inatiririka tu. Vile ilivyotiririka ndani ya mama yako pia itatiririka ndani mwako. Haiwezi kukosa kutiririka. Baba alikuwa na bibi moja. Ndugu zangu wamejaribu kuoa wake wawili, hawakuoa. Hata katika majaribu aina gani hawakuoa. Walijaribu hawakuoa. Kile ambacho kilikuwa pale mahali ndio kilisimama. Blood iko na paka. Mwisho, mstari wa mwisho unasema hivi. Hebu nisomee kitabu cha Deuteronomy chapter 5 verse 5 to 7.
Asante Yesu. Oh. Nitaombea huyu dada ambaye alisema kwamba shetani amekuwa anamchezea na anamwambia kwamba wakati wako kama umefika kwenda, hutaenda. Eh? Hautaenda. Deuteronomy chapter 5 verse 5 to 6. Kama kuna mtu anaweza kunisomea haraka
Kumbukumbu la Torati 5 mstari wake wa 5 hadi wa 6. Biblia inasema, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonyesha neno la Bwana,
mpaka 6.
maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda milimani. Na naye akasema, mstari wa 6, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Mstari wa 7, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila wewe. Wakati damu inapofanya agreement inaleta idolatry. Idolatry ni uabudu wa masanamu, kuabudu kitu ambacho si Mungu wa ukweli. Akasema kwamba nilipowatoa niliwaambia msiwe na Mungu yeyote, niliwaleta kwangu na nikawafanya kuwa wangu. Kwa hiyo bloodline huwa inafungua milango. Wakati watu wanapofanya agreement, mnafanya mfungue milango ya kwanza kuabudu miungu mingine ambayo itawaletea hasara na itawasumbua sana. Na kuambia mtu wa Mungu, siku ya leo na wakati wa sasa, hakuna miungu yote ambayo itazungumza kwa niaba yako. Kuna watu katika maisha yao, katika background yao, katika eneo la kwao, kuna miungu inaongea. Ikiongea lazima mtu akufe, ikiongea lazima muwe na ajali, ikiongea lazima kitu kitendeke. Leo tunazungumza kila kiungu katika jamii na familia, any small god in your family. Baba yake alileta akatengenezea madhabahu, akaimwagia damu, ikakula, ikashiba, ikawanda, ikawa na nguvu, na saa hii inatesa watu, inawafanya kuwa wazimu, inawafanya kuwa na kifafa. I declare today katika jina la Yesu Kristo, hizo miungu zinavunjika, hizo miungu zinaondolewa, hizo miungu zinachomeka katika jina la Yesu Kristo. Miungu za familia, miungu za ukoo wetu, miungu za kijamii ambazo zinatamani kula kwetu, hata kula kwetu, hata kula kwa familia. Sikiza nikwambie kitu hapa mahali ambapo kinasumbua jamii zetu. Kuna kitu kinaitwa kwa kilio msambwa, kwa Kijaluo kinaitwa juogi. Nani anajua juogi? Unajua juogi sio? Juogi. Hata wachezaji hawa ambao ni waimbaji, unaona wanafanya namna gani? Kabla hajaimba unakuta anapiga mkono, piga mkono, alafu unasikia anazungumza lugha, alafu anaanza kuimba, anaimba wimbo. Wakati Raila alikufa na wakaambia Prince Indah kwamba nataka utungie nyimbo. Nani alijua maneno mpeleka? Alichelewa sana kutunga wimbo. Wimbo wake haukutoka mapema. Alipouliza akasema kwamba Jogi aliniambia kwamba sitatunga wimbo siku nyingine. Natunga wimbo ile siku ambayo wanaenda kusika na iwe kabla ya saa 12 asubuhi. Jogi alimwambia afanye atunge wimbo kabla hajafika saa 12. Sasa unachezanga hizo nyimbo za kina Prince Indah ni za nini? Za Jogi. Wewe unaenda kucheza hizi nyimbo za jamaa wanachezanga, wamefunga huko, wamefunga huko, ina misambwa. Alafu anaanza kuimba, alafu anaanza kuimba, alafu anaanza kuimba. Anakuchezesha, kumbe sio yeye, ni mapepo yake inakuchezesha. Achana na hii ringtone yenu. Hasa Wajaluo wako na ringtone za wao, watu wa kwao. Hey, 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 hey. Sijui for nani mani. Sijui for na hiyo ndio wameweka tu. Ukienda katika nyumba mtu ameokoka, lakini ameweka muziki inapiga pale mahali ya jau. Ajao. Hata mpaka wako na kikundi kinaitwa jao. Na jao inamaliza yote. Maana waimbaji wa Kijaluo wote lazima waingie katika jao. Ajao. Na mnajua jao. Ere tunaita sibuka. Sibuka hiyo inapiga cha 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 cha. Na hiyo ndio mnachezanga hata tukiwa katika muziki hapa mahali. Hata ikiwa namna gani unaenda mtu anaenda kutune, nataka tuta. Tune inatoa kitu chi chi. Tuta hiyo. Hiyo ndio tunachezanga hata ikiingia, ona dada ambaye ameokoka anageuka anapiga huko anaanza kucheza. Unaruka kutoka chini. Unataka kuchezea jau, unachezea miungu. Unataka kuchezea miungu. Mungu ndio Mungu na Mungu ako na wivu. Ukichezea miungu mingine Mungu atakuacha, na
Kuacha miungu itakumiliki na miungu itafanya na wewe itakuoa. Na ikisha kuoa miungu itakusumbua, miungu itakula mali yako, miungu itakula afya yako. Kuna watu ambao wanateseka leo ndani ya maisha yao, miungu ndio imekaa, miungu ndio inakula. Sijakwambia kuhusu ile roho ambayo inatesa watu sana. Shetani anakuja na kuambia kwamba hii ni malaria ambayo haiponi. Hakuna malaria ambayo haiponi. Hiyo ni roho ambayo inaingia ndani mwako inaitwa malaria. Every disease behind it has a spirit, and that spirit when dealt with inaondoka na inatoroka. Hiyo wazimu unaiona, nyuma ya wazimu kuna roho anaitwa madness. Hiyo roho akiondolewa, mtu anakuwa mzuri. Yesu alikutana na mmoja jamaa aliyekuwa kule Ugadaresi, alikuwa ni wazimu wa miaka mingi, hakuna mtu anapita, kila mtu anayepita mahali anampiga na mawe, unamfunga na kamba na kata na kata minyororo, hakuna mtu anaingia. Yesu Kristo akaingia. Alipoingia akamwambia kwamba tuko na nini na wewe, ewe mwana wa Mungu aliye hai, kwa nini umekuja kututoa kabla muda wetu haujafika? Acha nikwambie, muda umefika hujafika, lazima waondoke hapo mahali umeingia. Si pao hiyo kansa sio yako, hiyo asthma sio yako, hiyo high blood pressure sio yako, hiyo TB sio yako. Lazima uondoke mapema. Aliyoingiza ndio kuna hatari, maana hawafai kukaa ndani ya mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, si hekalu la malaria, si hekalu la high blood pressure, si hekalu la magonjwa ya vivimbe. Tunatangazia kila roho anayekaa katika mifupa yako, anayekaa katika nyama yako, aondoke katika mifupa yako, aondoke katika tumbo lako. Kuna bloat katika tumbo lako amekaa, wanaenda kumpasua tena, baada ya muda tena anarudi tu, wanampasua tena anarudi tu. Leo tunamwambia aende kabisa, hatarudi tena, maana ni roho, aondoka. Yesu akamwambia mtoke. Alipotoka akasema kwamba tuambie tuingie katika maji, atuingie katika hizi nguruwe. Akamwambia muingie, waingie. Walipoingia katika nguruwe wakaenda wote na wakaenda wakaingia katika maji. Wale watu ambao walikuwa wamefuga nguruwe ndio walikuwa wanatumia utajiri wa nguruwe, wakafuga mapepo majini ndani ya huyu jamaa, akawa mwendawazimu, wao wawe na mali. Huyu mtu mmoja anateseka kwa sababu ya watu wawe na mali, mali waliokuwa nayo nguruwe. Yesu akasema, inaandikwa mmoja atakufa kwa sababu ya watu wengi. Sasa sikia, kuanzia sasa nyinyi mtapoteza nguruwe yenu, lakini mtu mmoja atakuwa mzima. Yeye aliyefuga vitu ndani ya maisha yako, ndani ya maisha yako, hiyo vitu vitaondoka katika maisha yako, havitakula, havitanyonya damu yako. Damu yako imenyonya vya kutosha. Kuanzia leo hawatakuongeza damu, wanaongeza inaondoka. Kumbe kuna mtu amevuka kando vitu kwa sababu yako wewe, havitakula kwako, vitakula kwake. Anayevuka paka akule kwake, anayefuga mbwa akule kwake. Mtu asifuge majini yende kule watoto wa jirani, hawatakula kwa jirani.
Kama inamletea ng'ombe, inamletea pesa, inamletea magari, ikule watoto wake. Hapana kwenda kula mtoto wa shangazi. Hapana kula ati wewe jina lako imeandikwa kwamba wewe ndio unayefuatia. Ndugu mmoja kule kanisani, watu walikuwa wanakufa vibaya sana, kwamba kulikuwa na waganga ambao walikuwa wamekubaliana kuoa watu katika kijiji. Yeye alikuwa ameweka namba 2. Yeye ndiye alikuwa ameweka namba 2. Yule akitoka anaingia. Sasa hatuelewi kile ambacho kinaendelea, sisi tunaomba. Siku moja tunasikia watu wanapiga nduru, wana wanakimbia kukimbia. Nini? Wanasema tunatafuta jamaa mmoja ambaye ni mchawi. Mchawi ameoa, tumepata listi yake ya watu kuua, watu ambao walikuwa wanataka kuua. Watu akaenda kuangalia wapata brother ndiye alikuwa namba 2.
Kabla hujakufikia Mungu atawafikia. Kabla hujafikia Mungu atawafunua. Wakifika katika nyumba kupangia, Mungu ataingia katika nyumba hiyo, ataleta habari kwa watu wengine wa pili. Juzi nilikuwa naambia watu kanisani
kwamba wakikutanika watu watano wapange kukuua dada, wapange kufilisi biashara yako, wapange kukutoa katika ndoa. Wamekubaliana watano. Watano mmoja anaondoka. Dada walikuwa brother fulani mbaya sana. Nini? Ameniambia kwamba nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi ili tuondoe kwa ndoa. Nifanye tuondoe kwa nini? Hata mimi nimekosana, nimeachana, nimekosana. Watashikana watano lakini wataangoa kwa niaba yako. Tumekosana hata sitaki kusikia mambo yao. Sikia. Akasema kwamba siku moja nilikuwa nimemwambia kwamba tulikuwa tumeomba maombi kwamba maadui wako wote wale wanaokuleta Mungu awalete waone katika ndoto. Walete. Usiku akaomba mpaka saa 7 usiku. Na nilikuwa nimempa Zaburi 68 mstari wa kwanza. Mungu inuka, maadui watawanyika. Isaya 54 mstari wa 17 kwamba hakuna silaha inayotengenezwa kinyume na ambayo itafaulu kufanikiwa. Sikia. Alipokuwa naomba alisoma mpaka saa 7. Katika saa 7 hiyo akaanza kuwaona watu.
Anaona watu wanakuja mpaka kwa boma, wanaweka vitu kwenye boma na nguo zao na vile walivyo. Mama anasema kwamba kufika saa 1 asubuhi akaona mama wa kwanza ambaye alimuona usiku live, anamuona, anamsalimia, amjibu, lakini anapita pale mahali ambaye alisema ambaye Mungu alimwambia. Baada ya dakika kidogo akaona yule kijana ambaye alimwambia, akamwona yeye pia anapita pale pale mahali ambaye alikuwa anamwambia. Maadui yako hawana mahali pa kujificha.
Hawatajificha katika maisha yao, popote waliko wataonekana. Hata wakijificha katika jiwe au katika shimo, hata kule kuzimu, Mungu atawaleta. Sikia mara mwisho ambayo namalizia kwamba hata adui wako mwisho ambayo ni kifo hatajificha, maana amejificha katika magonjwa, amejificha katika ajali, amejificha katika radi, lakini sasa hatajificha. Popote aliko adui wako tunamtambua, tunamwachilia, tunaachilia moto juu yake. Adui wako popote aliko, ambao mtu alienda akatoa kafara ili uangamizwe, kafara ya ng'ombe, kafara ya mbuzi, damu iliyochinjwa ikaitwa jina lako, wakatangaza jina lako, wakasema mwaka huu hautamaliza hii mwezi wa 8 ambao ni mwezi wa ajali, wewe pia utapitiwa. Hautapitiwa. Nasimamisha nguvu zote katika jina la Yesu Kristo katika anga hii, katika anga hii, anga ya Nairobi itakukubali, ardhi ya Nairobi itakubali. Mahali itapika baba yako, wewe haitakutapika. Mahali itapika nyanya yako, haitakutapika. Ardhi, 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 sikia neno la Mungu, hautatapika watu wa Mungu. Mahali kanisa limewekwa, hautautapika. Wataendelea, wataimarika, watafaulu, wataongezeka. Oh Mungu aliye, ukasema utatupanua, ukasema panueni hema zenu. Oh my God, unatengeneza watu ambao ni wa kipekee, watu ambao Mungu hawatakuwa kawaida.
Amen.
Amen.
Kataa kuwa kawaida. Kataa kuwa Mkristo wa kawaida. Kataa kuwa mwinjilisti wa kawaida. Kuna wainjilisti ambao walikuwa injilisti wamebeba sipika all over Kenya, lakini wanapofika miaka 48 ukienda kutanika nao sasa si wainjilisti, unakutana nao wanauza makaa. Unauliza, hiyo kazi nilifanya hii vijana, nilihubiri wapi? Homa Bay. Wapi nilihubiri Isiolo? Ulihubiri wapi? Nilihubiri all over Kenya. Kitu gani kilitendeka? Vitu vya kuhubiri hiyo navichoka na hivyo. Hapa hatuchoki, mtu wa Mungu. Kuhubiri, kuhubiri, mtu wa Mungu. Hakuna kazi nzuri ambayo inaitwa kuhubiri. Endelea kuhubiri, Mungu atakuruzuku, Mungu atakubariki. Kile ambacho kinaweza kuharibu ni kung'ang'ana, ni kuvurugana, ni kupigana. Usipigane katika Injili. Injili haitaki vita, Injili haitaki kuvurugana, Injili inataka umoja, Injili inataka amani, Injili inataka kuelewana, Injili inataka kukubaliana. Amana tunatenda, nataka kwenda Machakos, sote tunaenda Machakos, si wengine wanaenda Machakos na wengine wanaenda Kabete. Hapana.
Amen. Amen.
Ondoa kubishana katika Injili. Ni Injili itakuwa rahisi sana.
Amina.
Nimehubiri miaka mingi sana na watu ambao nilianza nao kuhubiri Injili. Niliwasika, walienda wote mapema mapema. Maana jamaa amesema kwamba amepata opportunity ni wapi? Kuna msungu ametokezea. Amesema kwamba anataka nimfanyie nini? Niungane naye. Na akaungana na huyo msungu. Na akasema msungu akamwambia huyu jamaa alikuwa fundi mzuri. Akaanza kumtengenezea gown zile za inaitwa sublimation. Yeah. Akamtengenezea. Gauni la kwanza ilipofika kwa msungu, akaliangalia sema ni nzuri sana. Akasema nataka niagize nyingine unitengenezee kama hizi, utakuwa unanisonea. Mwezi huu ndio jamaa alienda. Jamaa alikufa. Na alikuwa my secretary mzuri sana, the best secretary ambaye nimewahi kuwa naye. Nikamwambia bwana usiende, asema kama naenda tu. Wakati alikufa hakuwa na mtu, hata kanisa ambaye alienda kuhubiri hakuna mtu alikuwa pale mahali. Tena mimi ndio nilienda tena. Nikahusika sana na kuhusika. Sikosaniki na watu haraka na siwachani na watu. Aende Nairobi, aende Mombasa. Once ni mtoto amezaliwa, mmemzaa. Hakuna mzazi anatupa mtoto wake. Anaweza kuwa mwendawazimu, anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa mpumbavu. Mtoto ni mtoto. Wacha aende huko, wacha kumfuatilia kwenda na maneno, acha aende tu. Siku moja akichoka, akuja kama prodigal son, nimekuja mbele zako, msamehe. Ukishamsamehe, mpe nafasi. Ukishampa nafasi, siku nyingine Mungu ataongea. Simama kwa miguu.